Tumwambie anaweza, anaweza Mwokozi. Oh, tunakushukuru Baba, kweli wewe ni mwaminifu maishani mwetu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Mfalme wa amani, pokea utukufu. Ni nani kama wewe asubuhi ya leo Bwana? Kanisa lako, watoto wako tumekutanika mahali hapa kuona matendo makuu ambayo wewe unaweza Bwana maishani mwetu. Angalia dada yule aliyekuja akiwa ni mdhaifu Bwana, ukamgusa ili kesho yake Bwana akakwambie unaweza Baba. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba tena wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Kuokoa,
And even demons run away because there is power in the blood of Jesus. And there is power in the name of Jesus. We worship you this morning for such an opportunity that you have given us to use the name of Jesus as our shield and as our power. We love you, Jesus. Thy blood is so sufficient and thy glory shines in us. Oh, blessed be thy name, Jehovah Lord. Tubariki Bwana, tuinue Mungu wa majeshi. Tunasema ni asante. Mengi umetutendea Bwana katika familia zetu, tumekuona Bwana ukitembea katika shughuli zetu, biashara zetu, umekuwa pamoja nasi Bwana. We want to say thank you, O Lord. All glory and honor be to thy holy name, because you are so sufficient and glorious, O God. In the name of Jesus. Asante Bwana, pokea sifa Bwana, nikirejesha hata na utulivu nyakati zote. Basi na tuwe na maombi ya pamoja. Kweli ni salama rohoni mwangu, maana Mungu anatawala. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, asubuhi tulifunzwa jinsi ya kuja mbele zako, na ni kweli Mungu hauwezi ukasikia maombi yetu ikiwa Bwana sisi wenyewe tumebeba maovu katika nyoyo zetu. Bwana, tunaomba msamaha katika jina la Yesu asubuhi ya leo, maana wiki ambayo imepita Bwana, tumewaza na mawazo yetu yale yasiyokupendeza. Vile vile tumeona machukizo mengi. Even more than that, Jehovah God, we have participated katika hali ya kuongea mabaya. Tunasema ni sorry katika jina la Yesu. Hata miongoni mwetu Bwana kuna wengi na ni watumishi wako, hata wameua wanasiasa na vinywa vyao. We are sorry, Jehovah King of Glory. We are sorry, oh God. We want to come before you after forgiving us in the name of Jesus. Ili Bwana tunapoomba mbele zako usikie dua zetu Bwana, usikie maombi yetu Bwana wa rehema, na utujibu kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hata Kristo Bwana, wengine tumedharauliana bure. Bwana wa majeshi, si ni damu yako ambayo ina nguvu. Sisi wote tumejuana hapa kwa ajili ya damu yako. Bwana, tusamehe mahali tumejipata na kiburi, mahali tumejipata tunanena juu ya watumishi wako mbalimbali. We are sorry before you in the name of Jesus. Oh Jehovah King of Glory, ni wangapi saizi Bwana ungekuwa umewafikisha katika hatima zao, lakini kwa ajili ya chuki na chochezi mioyoni mwao, Jehovah God, you have withheld your blessings. Tunaomba msamaha katika jina la Yesu. Bwana tusamehe, maana wewe ni Mungu mwema. Oh mighty everlasting Father, ninasamehe wote walionena jambo lolote juu yangu, na ninawafungua katika jina la Yesu, nikiomba baraka zako ziwe juu ya maisha yao, maana mimi mwenyewe nisiposamehe utanisamehe aje Bwana? I want to forgive them in the name of Jesus. Kama vile wanakwaya wameimba, ninawasamehe Bwana katika jina la Yesu. Hata huyu alienda kwa waganga, ninamsamehe in the name of Jesus. I want to set her free in the name of Jesus. In the name of Jesus. Because there is power in the blood of Jesus. Sisi wenyewe hatungejua kusameheana kama hatungebarikiwa na damu ya Yesu, kama hatungesamehewa na damu ya Yesu. Bwana wa majeshi, tungejuaje dhamana ya kusamehewa? We are grateful, Jehovah God, because your blood is sufficient. Your blood cleanses.
Your blood brings life. Your blood brings joy. I speak your blood in this church in the name of Jesus. Oh, Bwana wa rehema tusamehe. Bwana wa rehema, si hata wengine wangekuwa viongozi, lakini Bwana, kwa sababu ya uhasama katika mioyo yao, you have withheld their blessings. Naomba Bwana wa rehema uwasamehe katika jina la Yesu. Tunataka kuwafikia hatima zetu Bwana, tunataka kufikisha mahali unataka tuwe. Oh my God, help us to forgive one another. We belong to your church, the church that Christ has bought with his precious blood. Ewe Bwana wa rehema, this is a great family. And how can a family move together if they cannot forgive one another? Tusaidie Bwana, tuwe na moyo mmoja, moyo wa msamaha katika jina la Yesu. Na yale tusiyoyajua Bwana, ziba, ziba, ziba vinywa vyetu, tusije Bwana tukanena tusiyoyafahamu, tusiyoyajua Bwana, ili Mungu usije ukatufanyia hukumu katika jina la Yesu. Kazi ya kuhukumu ni yako, na wewe Bwana ndiyo utakaye hukumu watu wako. For us, Jehovah King of Glory, ni kuombeana mazuri, ni kuombeana mema, ni kuombeana ushindi, ni kuombeana ufanisi, ili Bwana wa rehema tuzidi kufanya kazi yako katika hali ya umoja na utakatifu katika jina la Yesu Kristo. We thank you, Jesus. We worship you kwa ajili ya damu ya dhamana sana, damu yenye nguvu, damu yenye ushindi is what we declare in our lives. Ninainua roho hizi mbele zako Bwana, nikiziombea neema ya kutosha, nikiziombea baraka za kutosha Bwana Mungu, tembea pamoja na watu wako. Musa akakuuliza, kama ewe Mungu, your presence is not with us, hatuwezi tukatoka hapa. Oh God, we need your presence. We need your presence to walk with us in the name of Jesus. Hata hili kanisa Bwana, tutawezaje kulijenga without your presence? We need your presence, oh God. Si hata Solomoni alikuomba hekima na Mungu ukamwongezea utajiri, ukamwongezea hata kutajika dunia nzima. The way we read the Bible, there is no one who have ever lived ambaye alikuwa na hekima kama ya Suleimani. Oh my God, it is in your presence, it is in you that we are victorious, and we are more than conquerors through him who helps us, who raises us, who walks with us, who gives us strength. I can do all things through Christ who gives me strength. Ewe Bwana, tupe hizi nguvu. Very soon tunatarajia kuwa na soko, ili Bwana wa rehema tuweze kutoa hizi miti ambazo zimejaa kanisani. Bwana wa rehema, tunaomba kibali chako. Ninaomba Mungu tayarishe watu wako, utawarishe wazee, tayarisha wamama, tayarisha vijana, ili Bwana wakufanyie kazi yako, maana hii kazi ndiyo tutasimamisha mbele yako wakati Bwana utakuwa unapeana taji. Bwana wa rehema, wasaidie watu wako waweze kujitolea, ili siku moja tuweze kupokea kile ambacho Mungu umetuandalia katika jina la Yesu Kristo. Everything else will have an end. Hakuna mtu ataulizwa ni magari mangapi ulikuwa nayo. Hakuna ataulizwa ni maploti mangapi ulikuwa nayo. Hatusemi Mungu usitupe, tupe. Hata mimi ninatamani kuwa na nyingi, ili Bwana nikiwa nazo ninauza moja, ninafanya kazi yako. Yes, in the name of Jesus. Tupe mali katika jina la Yesu, na Bwana wa rehema utusaidie kukutumikia, maana hiyo ndiyo unatamani Bwana. Bwana wa rehema, sikukutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana unasema tukutumikie na mali yetu. That is a command. Tusaidie Bwana, tutoe mali yetu ikutumikie, na zaidi Bwana tutoe mili yetu iwe dhabihu takatifu mbele zako, ili tunapotembea mbele zako unapendezwa nasi.
Na mwanga wa ulimwengu. Yes, in the name of Jesus. That is what we desire. That is what you desire of us, oh God. Help us in the name of Jesus. Yes, there is power in the blood of Jesus. We thank you, Lord. We worship you. We glorify and magnify your holy name. Understanding that, Jehovah God, your presence is right here and you are going to walk with us. Tunakupenda Bwana na tunakuheshimu, maana wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkamilifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nani ashawahi shinda Mungu? Hata shetani wakati alijiinua, he was then the morning star, lakini Mungu, you cast him na akakuja ulimwengu. Hakuna ambaye atajiinua mbele zako Bwana wa rehema. Tunaomba kunyenyekea kwako ili Bwana uweze kutuhudumia jinsi upendavyo, to the glory and honor of your name. We love you, Jesus. We worship you. We declare that, Jehovah God, it is you only that we shall serve with all that we have. Let it praise the Lord. Let it glorify you. Let it honor you in the name of Jesus. We declare the rest of the programs of today, the rest of the service is blessed in the name of the Father,